Kuweza kurudi hapa na kuianza Chomoza Clouds TV. Ulimtazama mtumishi wa Mungu, lakini sasa tuko hapa live kabisa na Dr. A. Karibu sana Dr.
Asante Brother Jimmy, asante Brother Sasali.
Yes.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Basically tunaongelea kuhusu uwepo wetu, uwepo wa mtu. Na kimaisha katika sekta ya chaguo tulisema inabidi uchague uwepo, na jambo ambalo inabidi kutokuchagua prior to your presence ni mwonekano. Watu waliochagua mwonekano hawajachagua uwepo. Asilimia kubwa ya watu ambao wamechagua mwonekano wao hawachagui uwepo wao. That's the very reason watu ambao wako handsome asilimia kubwa sio sawa. Anaweza kawa maarufu, lakini yule ambaye amekaa katika leadership, ambaye ni kiongozi, ni yule ambaye ana uwepo. Aliyefanikiwa katika uongozi na utawala ni mwenye uwepo, sio mwenye mwonekano. Mwonekano ni nyeti, ni sahihi, lakini ni kwa muda. Mwonekano sio milele. Mwonekano wa mtu unazidi kupungua kwa kadri tunavyoishi. Na kwa sisi sote tulioko hapa dunia hii, tukumbuke ya kwamba uwepo wetu ni nyeti, tuchague uwepo. Tumeongea vigezo, vipengele mbalimbali. Leo tutatia msisitizo tena katika ile practicing our presence, namna ya kupractice uwepo wetu. Awali ya yote tutamwomba Brother Sasali atusomee Marko sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 23 hadi 25. Naomba usikivu makini, mstari unajulikana, lakini tutaingia ndani ya mtazamo wa mstari wenyewe. Thank you Brother Sasali.
Mark 8, Marko 8 mstari wa 23 mpaka 25.
Marko.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti wanakwenda. Mstari wa 25. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi.
Thank you. Asante brother. Ndugu mtazamaji, naomba usikivu wako makini katika somo la leo. Tunaenda ku practice our presence, na katika ku practice uwepo wako, sijui ni nini kwa Kiswahili ku practice, kutendea kazi, kutendea kazi uwepo wako.
Tendea kazi.
Thank you. Katika kutendea kazi uwepo wako, kuboresha uwepo wako, inabidi tukumbuke the three contextualization of people. Contextualization ya watu kwa miti tutaidevelop. Uwepo wa mtu ni environmental, ni wa mazingira. Kama ulipo ni sehemu nyeti kusababisha uwepo wako au la. I want to say that again. Uwepo wetu ni wa mazingira. Yaani pale ulipo panaweza pakasababisha uwepo au la. Mazingira yana play role kubwa sana katika uwepo wa mtu. Ndio maana ukikutana na wanaotambua thamani yako takuwepo. That's the very reason ukiwa na furaha unaona saa zinakwenda haraka, kwani pale ulipo uwepo wako upo. Uwepo ulipo upendo haukosekani, na ni time consuming tayari, kwa sababu muda unapungua makali ya kuwa tishio. Muda unakuwa tishio kwa wale ambao wamepungukiwa na uwepo. Walio na uwepo hawatishiki na muda, kwani haamini kwamba atakufa, anasoma umilele wake tu, na akifa anajua amelala. Kwa hiyo basically uwepo ina play role nyeti katika maisha ya mtu, na ili tui practice ama tuitendee kazi, twapaswa kukumbuka umuhimu wa mazingira. Tutengeneze mazingira kimitazamo, mazingira yatakao kutuwezesha sisi ku maintain uwepo wetu, kwa sababu ukiwa na uwepo una impact ya kuishi.
Ukiwa na uwepo uweze ukalalamikia promotion. Ukiwa na uwepo uweze kulalamikia ustawi wako. Ustawi wa mtu unaanza kwa uwepo wake. Kama tulivyo hapa kwenye TV, tunavyoongea hapa, uwepo wetu ndio na play role, sio muonekano wetu. Muonekano wetu unachezewa na uwepo wetu. Ndio maana utakuta kuna mwanamke mzuri hajaolewa kwa muonekano, lakini mwingine sio mzuri kivile kimuonekano, ameolewa na mtu wa thamani. Utakuta mwanaume mwingine muonekano ni zero, lakini ameoana na mwanamke ambaye muonekano balaa. Uwepo una play role kubwa sana katika attraction, katika magnetism, katika impact ya kuishi kwa mtu. Lakini environment, mazingira ina play role kubwa. Hapo tuliposoma kuna mystery kali. Kuna kitabu ambacho inabidi tukiprinti na tafsiri ndio inatusumbua. Nimeandika vingi kwa Kiingereza. Nataka tuanze kwa Watanzania kwanza. Hiyo ni nidhamu kabisa nimejipa. Tutafsiri zote kwa Kiswahili kwanza. And soon enough Bwana atatujalia, mtuombee tu. Ufunuo wa miujiza ya Yesu Kristo. 48 miracles Yesu alioperate, na miujiza yote 48 yana maana. Sio kama miujiza yetu ya leo, maana ni kwa yule tu aliyeshuhudia. Lakini miujiza yote Yesu alifanya zilikuwa na maana kimaisha ya watu katika dunia hii. Tumesoma moja hapo, Brother Sasali ametusomea. Ndugu mtazamaji, kuna kipofu alikuja kwa Yesu ili amwombee. Yesu alichokifanya, akamshika kwa mkono, akamtoa nje ya mji. Hatua ya kwanza, akamtoa nje ya mji. Tunaongelea practicing presence. Akamtoa nje ya mji. Alipomtoa nje ya mji, akatema ardhini, katengeneza tope, akaapply kwenye macho, na huyo kipofu akaona watu kama miti.
Miti inakwenda,
Miti inakwenda. Okay, watu kama miti, okay. Akamwekea tena mkono, akuapply tena.
mate,
Akuapply tena tope.
udongo, tope.
Akamwekea mkono, akaona sasa watu kama watu. Akamwambia nenda nyumbani kwako usitangaze. Turudi hapo tupate picha, ndugu mtazamaji. Now basically, Brother Jimmy and Brother Sasali, hapa ni context ya kanisa. Kanisa ni neno la Kigiriki ecclesia. Church ni ecclesia. Ecclesia maana yake inatokana na verb ek. Ek maana yake nje, nje ya. Kanisa ni kundi la watu waliotoka nje ya dunia. Tuko katika dunia lakini nje ya dunia kwa maana ya mwenendo, mitindo na kadhalika. Kwa hiyo waliotoka nje ya dunia ndio wameokoka. Pale Yesu alikuwa amemuokoa huyo mtu, alafu anamuumba upya. Kumbuka mwanzo Mungu aliloanisha ardhi, alafu akachukua tope ndio kafinyanga mwili. Mwili wetu huu ni tope. Mungu aliweka maji kwanza na Yesu alitema ili apate formula ile ile ya Mwanzo sura ya pili. Akatema pale akatengeneza uji kwa sababu nani tope, kwa sababu ameloanisha, alafu anarudisha macho, maanake aliumba kabisa macho. Waliookoka ni wale ambao wameitwa nje ya dunia, wamefanywa kuwa viumbe vipya. Ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Na hatua ya kwanza ya uokovu, ili iwe bayana kwa mtu aliyeokoka spiritually, kuna uokovu wa mwili na uokovu wa roho. Waliookoka kwa mwili watakufa, waliookoka kwa roho ndio wataishi milele. Sasa waliookoka kwa roho ndio wenye uwepo. Wale pale kuona kwao nje ya dunia wanaona watu miti. Uponyaji wa huyo mtu ulimrudisha bustani mwa Eden, kwani Adam alikuwa anaona miti sana sana bustanini. Mara ya kwanza aone.
Kwa hiyo mara ya pili ndio kaanza kuona watu viumbe vingine vinakuwa kama sisi miili hivi. Context ya kumuona, ndio maana tumesema the three contextualization of people. Watu wengi tunapoteza uwepo kwa sababu ya mitazamo tulio nayo vis-a-vis na watu wanaotuzunguka. Na watu wengi uwepo wako na kufa kwa sababu umedidimizwa na watu wanaokuzunguka. Mtazamo wa kwako kwa watu wanaokuzunguka na ina play role kubwa sana katika msisitizo wa uwepo wako. Waliookoka kimwili tu wanaona binadamu tu. Ndio tunaona leo kwenye majumuiya yetu mengi, asilimia kubwa tumeokoka kimwili, uokovu wenyewe kabisa bado. Proof, utakuta interest yetu kubwa ni kwa vitu vya dunia. Lawama nyingi kwa watu wa dunia. Tungalikuwa na context ya kujua watu miti, malalamiko yangekufa. Leo hii kuna wachawi waliokuroga, kuna watu ambao hawataki maendeleo yako, wanazuia usifanikiwe. What about yourself? Kwa nini usisome wewe? Utakuwaje na wale watu? Utakuwaje na watu ili uinuke no matter what? Lakini leo tunasema sasa ndio anasababisha usifanikiwe. Na sasa hivi mtu akizeeka tu mchawi, kiwa na mvi mchawi. Na hapa Afrika mambo mawili hatuyaamini. Hatuamini kwamba Mungu anaweza kabariki watu, na hatuamini kwamba mtu anaweza akafa. Tunaamini kwamba mtu akifa ameuawa. Tunaamini kwamba mtu akibarikiwa ni mshirikina. So it doesn't make sense. Huyo jamaa akaona watu wote kama miti inatembea. Maono ya kiroho, hatua ya kwanza, kwa sababu uponyaji wake ulimrudisha kabisa mwanzo. Asiyesamini miti hajaokoka. Asiyetambua miti hajaokoka. Aliyeokoka kiroho anatambua miti, anathamini miti. Lakini aliyeokoka kimwili anatambua binadamu. Hakuna tofauti pale na wapagani, na kwa tu kama refuge fulani unapata shelter kidogo karibu na Mungu, lakini ndio watakaoambiwa ondokeni nini unaotenda maovu, si wakuwajua hata mbana mlivyokuwa huko.
Sikuwajua nini.
The three contextualization of people. Ili utunze uwepo wako, inabidi utambue mtazamo huo wa uokovu. Watu wote wanaokuzunguka waone miti. Ndio maana last week tuliweka msisitizo katika exercise, kama katika zoezi la kuzubaa, kujifunza kuzubaa. Na ukifikia level hiyo, utaanza kuona watu wanavyotenda, mwenyewe unaona kabisa kwamba asilimia kubwa ya watu katika dunia hii hawajitambui. Tungalikuwa tunajitambua, hata tabia ambazo zinatuletea lawama zisingekuwepo maishani mwetu. Watu wengi tunafanyishwa mambo hatufanyi kwa sababu ya vishawishi, kwa sababu mwingine alifanya, kwa sababu mwingine alisema. Tuko na attention kali na yale yanayotokea, lakini hatuko na attention na yale yanayoweza kutokea. Ulimwengu huu tupo miongoni mwa watu waliopotea. Tusijipoteze zaidi. Taarifa, mambo yanayoongelewa na kadhalika ni kukupotezea muda na uwepo wako. Leo tujikite hapa kuelewa tunafanyaje watu ambao tukiwaona ipasavyo katika uokovu. Hatuongelee uokovu wa kidini, kwenda kwenye jumuiya Yesu Yesu. Tunaongelea uokovu wenyewe kabisa. Spiritually, mtu akiokoka sio kwamba atakwenda kanisani. Mtu akiokoka anatoka nje ya dunia, hatua ya kwanza. Mtu akiokoka anaona watu miti. Mtu akiokoka amejawa uwepo. Kitendo cha kusema alikwenda kusali sehemu fulani, hapana. Ibrahimu aliokoka, lakini hakuwa na mosiki, hakuwa na kanisa, hakuwa na sinagogi. Alikuwa na deal na Mungu directly. Sijakwambia usiende sinagogi, usiende kanisani, usiende msikitini, nenda. Lakini baki unakumbuka kwamba kitendo cha kuwepo katika jumuiya hiyo haikufanyi kwamba umeokoka. Kuna kijana aliniuliza, "Dokta, umeokoka?"
Nikaambia nitajuaje? Hujui kama umeokoka, inabidi ujue. Nikaambia dunia bado tunaishi, itajulikana mwisho. Ni maswali binafsi, mtu akiokoka ni ya kwake na asomeke kimatendo kwamba anaashiria uokovu wenyewe. You see that? So now let's get back there. Brothers Sasali and Jimmy, mti, mtu, watu wote wanaokuzunguka ni mazingira. Anza kuelewa kwamba wote wanaokuzunguka ni mazingira. Wanaweza aidha wakafuta uwepo wako au wakadumisha uwepo wako. Ndio maana kuna sehemu uko frustrated, unafika sehemu yani you're not at ease at all. Yani unaona kama wame tu hapafai treatment and so on na kadhalika. So kuna mambo matatu muhimu na sababu kuu ya maono ya spiritual salvation kusomeka, kuwezesha kuona watu miti ni mambo matatu. Ndugu zangu, kabla hatujaongelea hayo matatu, kumbuka uwezo wa kuona rangi umetupunguza sana katika attention ama umakini uliomakinika ndani ya uwepo wetu. Mbwa anaona mwanga na anaona rangi mbili tu. Sisi ambao tunaona rangi tofauti tofauti tunakuwa na biases nyingi. Tuanze kurudi sasa katika Mwanzo, katika Genesis, tupate picha. Mti una role tatu ambao ni nyeti. Mambo mengine yapo, lakini role tatu nyeti inaweza ka include, inakuwa inclusive kwa yale mengine. Nambari 1, mti. Sasa tuanze kuangalia hapo. Kwa mwingine akaambiwa angalia yeye kama mti, amekaa kama mti, unaweza ukachukia vibaya mno, kumbe ni bonge la sifa. Sasa mtu akiambia amekaa kama mti, unachukia vibaya mno, kumbe bonge la sifa, umetukuka. Mwambie asante. Wengi hawawi kama mti, wengi kuni. So mti nambari 1 ni provider wa oxygen. Tunakuwa oxygenated. Photosynthesis inavyofanyika, miti ina absorb carbon, inaturudishia oxygen. Ina maana mti ni mtoa uhai. Mti ni mtoa uhai. Mwanadamu yeyote aliyoko dunia hii, wanadamu wote wachukulie hivyo. Tunakwenda taratibu. Mwanadamu yeyote ana uwezo wa kutoa uhai. Sisi watatu tuliokaa hapa studio, Sam Sasali, James Temu na Eli, sisi sote tumezaliwa na baba na mama, ni watu. Pumzi hiyo imepitia kwa wale watu ambao wazazi waliotuzaa, wazazi waliokuzaa ni watu kama watu waliokuzunguka. Wana play role katika uwepo wako kupitia pumzi. Wale watu ni pumzi. Watu wanaokuzunguka ni provider wa oxygen. Number 2, matunda. Watu wanaokuzunguka wanaweza wakazaa matunda maishani mwako. Mimi niko hapa Clouds leo kwa sababu ya Ruge Mutahaba na James Temu. Niko hapa Chomoza. Jimmy huyu Ruge alimtuma, mfuate huyo jamaa, usimwache, mpeleke Chomoza. Jimmy angegaili leo kabaraka kadogo tusingeweza kushare. Bwana kubariki.
Amina, nanyenyekea.
Amina. So basically zao la Ruge na Jimmy niko hapa Chomoza.
Tunda.
Tunda. Number 3, kivuli. Mti unaweza ukakuletea kivuli. Sasa mtu aliyekuzunguka ni mti. Anaweza aidha akakupa pumzi, aidha anakupa matunda au anakupa kivuli.
Kivuli.
Sasa kama hajakupa kimoja kati ya zote, hapana, haiwezekani.
Anaweza ukikosa pumzi, restless.
Yes. Thank you. Endelea brother.
Kama tumeupalilia huu mti na hatuoni matunda, tutaukata. Kwa hiyo ukikosa matunda unaisha. Kama watu ambao majumbani wasingekuwa wanapata hiki neema ndogo hii, pengine leo wangekuwa hawajasaidika pakubwa sana, hawajafaidika yale matunda.
Kabisa.
La tatu, Kivuli ni sehemu ya kupumzika, upate tafakari.
Usipigwe na jua.
Kama usipigwe na jua, kama haupati sehemu utakayopigwa na jua, haupati jua litakukung'uta tena lile la utosi.
You see that, brother?
Nimeelewa sana dokta.
Umemaliza? Umemaliza?
Mimi naimaliza.
Thank you. So basically, ndugu mtazamaji, watu wanaotuzunguka wana na role tatu hizo. Mti hauwezi ukakufuata mjini ili ukutengenezee kivuli. Mti hauwezi ukufuata ofisini ulipo ili ukuletee matunda. Mti hautakufuata wewe, ndio utaendea mti ama utaupeleka mti, ili utunze uwepo wako, kwa sababu watu wengi tulivyo hapa, uwepo wetu nakufa kwa sababu wanaotuzunguka tunawachukulia ni binadamu. Hatuna mtazamo kwao kama miti.
Miti
Tunaona binadamu kwamba anajua anachofanya, ananinyanyasa. Ndoa yako ambayo ina magumashi mengi, huyo ndoa haizai matunda, lakini ina kivuli. Umeoa, umeolewa, ni kivuli. Haiwezi kukosa matatu hayo. Hamjafanikiwa, mjapata pesa na kadhalika, lakini mna watoto, matunda.
na matunda
Tuko sambamba hapa, brother? So hauwezi ukakosa matatu, lakini nafanyaje kazi? Watu wanaweza wakakunyima uwepo wako, wanakusababishia stress, wanapiga kelele na kadhalika and so on. Na kushauri mzazi ambao una watoto, hakikisha unaelewa hili. Hata watoto uliowazaa hautakiwi kuwachukulia kama tu watoto niliwazaa wako pale nabidi wawajibikie, one day watanisaidia. Ni miti. Mwagilia, mwagilia, dua kwa Mwenyezi Mungu, sali, Mungu ataotesha, atafanya mti ule ukue na baadaye tupate mazao haya. Kama mti wenyewe utakuwa ya matunda, basi ni kivuli, na kama haitakuwa ya kivuli, itatoa oxygen, itasaidia bado. Watu sio wabaya, ndugu zangu, hasa sisi tunaosimamia madhabahuni, makanisani, misikitini, masinagogi, tuhamasishe watu tuelewe kwamba binadamu wanaotuzunguka ni mali ya si mchezo. Lakini nategemea unawatarajia waje kwako ama unawaleta wewe ama kuwaendea. Vyote vinavyokusogelea ni vile ambavyo wewe umekaribisha. Wote unaoishi nao ni wale ambao umekubali kuwakaribisha. Kwa hiyo tazama, tizama, tafakari, fikiria. Enka maisha, angalia, ngoja tuweke nukta hapo. Yaani inanoga sasa. Well, it's all right.
ndio tuliyemkaribisha
Ndio tuliomkaribisha.
Hata ndugu yangu umenipiga mbele ya watu.
Ndugu mtazamaji, watu usiwasubirie waje kwako, ni mazingira yanayokuzunguka, ni miti, hawatingishiki. Mwanadamu awe mchawi, awe mchungaji, awe sheikh, awe padri, aweze akakusogelea wewe, ndio unamsogelea. Hata ukienda kuomba ushauri, wewe ndio unasogea. Ndio maana Mungu kwa ajili ya uokovu kupitia Kristo aliweka msalaba, sio msalaba kufuata watu lakini watu wafuate msalaba. Hospitali ikiwa inawafuata watu ni feki. Hospitali inafuatwa na watu. Kwa hiyo kama ulivyo pale, binadamu wanaokuzunguka wanaweza wakasababisha uwepo wako kufa. Mume, mke, watoto, majirani, rafiki wanaweza wakakudidimiza every now and then kwa maneno yao, kwa mambo yao, kwa mitazamo yao, kwa matendo yao. Wanaweza wakacha tamaa na kukuchosha. Usiwahesabu kama watu ambao wana dhamira, uwahesabu kama miti leo. Alafu uelewa moja kwamba hao wote hawawezi wenyewe kuja kwako hadi wewe wasogeze au uwasogelee. Cha kufanya sasa, anza kusoma role ya kila mtu kama mti. Angalia, anakupa kivuli? Je, anakupa matunda? Je, anakupa pumzi? Anayekupa pumzi sio aliyekuzaa tu, anayekutia, anayekupa matumaini, anakupa pumzi.
Rudia hapo.
Anayekupa pumzi sio yule aliyekuzaa tu, hata yule anayekutia matumaini, kama sisi tunavyofanya hapa, tunakupa pumzi, ni sehemu ya pumzi. Kwa hiyo angalia, kama mtu mkuti katika sekta hizo zote tatu, sio mti, tafuta jina lingine, lakini ni nadra mno brother Sasali, utakuta role hizi zote tatu, unapata tu moja wapo. Tufunge kurasa hapo ili next week panapo majaliwa tulete msisitizo namna ya kuimplement kivuli, matunda pamoja na pumzi na oxygen.
Na oxygen.
Kwa hiyo ni nadra. Angalia hata maadui zako, labda wanakupa pia oxygen.
Pumzi, kupa pumzi.
Pumzi.
Usingekuwa na maadui, yani usingekuwa na bidii ya kwenda mbele.
Singekuwa na D.
Kwa hiyo lakini anza kuangalia vizuri wale wote wanaokuzunguka, itakuwa impossible wakunyime tena uwepo. Itakuwa impossible kwamba wakuzuie uwe frustrated, ukose amani na kadhalika, ukiwa unawaangalia kwenye tree contextualization. Tuwapenda mno mno mno. E Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu. Mungu ibariki Afrika na uongozi wetu wote. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. Mungu abariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wake. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Ndugu mtazamaji, Bwana kubariki na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you always. Thank you.
Sam Sasali, Dr. Elie na Uncle Jino. Hawa wanaotutazama kwenye TV tuwaachie maswali. Waliokuwa pembeni yao, aidha ni mke, aidha ni mume, mjomba, shangazi, wana vitu vitatu: wanatoa kivuli, wanatoa oxygen, na la mwisho Sam,
Matunda.
Kivuli, oxygen na matunda.
Na kama amekosa moja, je, ni amekosa yote?
amekosa yote.
Kama amekosa matunda basi usimle, wewe kaa tu kwenye kivuli.
Dr. Elie, Mungu akupe maisha marefu.
Three
Amen sote.
Concert.
contextualization.
Yes, namba unaweza mlima, unaweza kukatika.
Contextualization.
Yes.
Tutarejea hapa.